Katika kambi tatu za kaunti ya Makueni baada ya kufurushwa kutoka makazi yao kufuatia mafuriko. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu mbalimbali humu nchini imesababisha zaidi ya watu 400 kusalia katika kambi hizo za dharura huko Makueni. Kufikia sasa watu zaidi ya 160 ndio wamepoteza maisha yao nchini kutokana na mafuriko, huku watu 21 wakiwa ni wa kutoka kaunti ya Kilifi.
Kulingana na katibu katika idara ya ugatuzi Terry Mbaika, tayari kambi tatu zinawasitiri waathiriwa wa mafuriko zaidi ya 500 kufuatia juhudi za pamoja za serikali kuu, zile za kaunti pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu katika kuwasaidia waathiriwa hao.
Course through the county government that is hosting very many families. I know one of the camp has more than 400 people. In Chakituku also, there's another one with 70 people, another one with 40 people. And the government is also, the national government together with the county government, is offering support to these people, foodstuffs and all other basic needs that we need for the people to also be accommodated.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Kivai, Terry amewataka wananchi kuwa waangalifu zaidi katika kipindi hiki cha awamu ya pili ya mvua za El Nino.
I want to tell our people to take care of themselves. We have so many people who have drowned, so many people who have died because of the flooding.
Na katika kaunti ndogo ya Magarini, mamia ya waathiriwa wa mafuriko wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwapa chakula, magodoro na neti. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alidokeza kuwa kaunti hiyo imepoteza watu zaidi ya 21 kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa nchini.
Kilifi County toka hii El Nino imeanze tumepoteza watu 21. Kule Ganze, Bamba, Rare, Junju kule Chonyi, hapa Magarini pia, Burangi, hapa kunaitwaje kule mwisho karibu na Kazohuka pale Kadzandani. Not Kadzandani, pale mbele kunatoka ile maji Marereni, Malindi, Kisumu ndogo. Kwa hivyo wamama pia mchunge watoto. Kama ile kesi ya Kisumu ndogo ni ilikuwa ya ilinikasirisha sana. Mtoto mdogo ambola kwa mama hiyo. Anaona maji kakusasigirana mbola.
Aidha, viongozi waliohusika kwenye zoezi hilo wametoa uhakikisho kwa wakazi hao kuwa watawapa usaidizi kadri wawezavyo.
Kenya pale alipo ana haki katika sheria. Unaelewana ho? Kila Mkenya ana haki ndani ya sheria. Sisi hata kama hatukupigia kura Kenya Kwanza, tuna haki. Tuna haki yetu kama Wakenya ya kwamba sisi hatuna ubaya na mtu yoyote, tuli exercise ile tunaita democratic right. Hali.
Martin Saina, Look Up TV.
Na mtazamaji, sasa tufululize hadi